Bwana uko tayari hapo? Bwana Zeo Topolo vipi tena?
Bwana safi kabisa, tunawamimina tu namna hii. Yaani sasa hivi tunawachekecha tu. Yaani hili linakata mpaka miti, linakata mpaka viuno vya watu. Nakwambia msimu maji ataita mma. Tumekuja na misili ina mawe ya kufa mtu. Kaizer Chiefs.
Mechi moja tu.
Mechi moja. Bwana, misimu iliyopita tulikuwa tunakutana kwenye wiki ya mwananchi tunafungwa, lakini tukiingia kwenye ligi kuu watu wanapigwa, tunabeba ndoo. Sasa msimu huu na sisi tumeanza kwa kishindo. Na timu nilocheza naye ni wababe watoto wa Mudi wa Kaizer Chiefs, na Kaizer Chiefs wakati wanakuja walisema kabisa kwani tunaenda kucheza na Yanga, mbona Yanga haijulikani? Sasa mpaka hapa hivi Yanga washaijua hawajaijua bado? Mpaka hapa maana walisema kabisa eti Yanga waijui. Sasa mpaka hapa Yanga washaijua au bado?
Bado.
Washaijua.
Lakini wenzenu waliwapiga tatu hapa Dar es Salaam.
Nani? Kwani hivi michuano tulikuwa tunagombea nini? Leo ilikuwa ni kuja kushereheshana. Yaani huyu Kaizer Chiefs ningekuwa labda kuna chombo chochote na kigombea humo ndani. Yaani ningemkosa humo ndani G7. Hebu angalia nilivyokuwa namkosa kosa ndani humo. Nikasema hii mechi ya kirafiki mimi siwezi kukupiga nyingi nyingi. Kama uamini mwambieni huko anakokwenda sijui atashiriki mechi za kimataifa. Sasa wale wanashiriki, naomba kwenye klabu bingwa wale kafu watupange dhidi Yanga dhidi ya nani?
Anashiriki.
Ya Kaizer Chiefs. Hiyo mechi itakuwa ni mechi ya kisasi kama inavyokuwa hii ya tarehe 9 Yanga dhidi ya wale watoto nini wauza lambalamba wale. Kwa hiyo Kaizer Chiefs mpaka kwanza mimi naweza nikasema mechi leo nimemlipia kisasi yule Simbilisi. Mnakumbuka alimdundaga chuma 4 huyu. Si mnakumbukumbu? Kwa mimi ndiyo mbabe. Wale Simbilisi waligongwa na Kaizer Chiefs na mimi mwenyewe nimekuja nimemuwamba, kwa hiyo nimemrudishia. Kwa hiyo Simbilisi mwambieni baba yenu Yanga kawalipia mlipopigwa chuma 4. Kwa Simbilisi kama alipigwa hivi, mimi nimempiga hivi. Ile kofi nimemrudishia.
Hebu wamiminie kidogo.
Na yani nimekwambia tarehe 9 nitakachomfanya yule muuza lambalamba namna hii nikikutana naye na mimina yani unaambia atakuwa nakwambia nimekwambia tulieni mtaona wenyewe.
Bwana yupo amekukosha leo.
Nani?
Kwa upande wa wachezaji mmoja ambao anasema amewazidi
Alo nikosha. Mimi naweza nikasema ni wachezaji watupu, ila sasa wote ni wachezaji wazuri. Ila kilichonikosa mimi, wale watoto wa Mudi walikuwa wanasema Mkude, wanasema Mkude sijui kafanyeje, sijui kafa kiwango. Lakini nilikuwa jukwani kule mpaka nilikuwa nashangaa huyu Marcelo huyu, hebu muone Marcelo. Yaani Mkude ukimwangalia siku ya leo namuona Marcelo mtupu yani. Kwa hiyo yani kazaliwa upya.
au kwa sababu mechi ya kirafiki.
Yaani mimi nimekwambia hii ni mechi ya klabu. Sasa Mkude, sasa unakumbuka kuna klipu fulani inatembea tembea, Mkude amekamata panga, afu amekamata kichwa cha Simbilisi afu anakigonga gonga kaka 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 kaka. Kwa hiyo ukitaka uamini huyu ni Marcelo mtupu, tukutane Mkwakwani Tanga. Na lidunda lile liuza lamba lamba liazamu. Baada ya hapo mechi ya watoto wa Mudi dhidi ya wale Singida, naomba Singida jitoe mapema afu twende tukakutane na wale watoto wa Mudi. Alafu Mkude anakamata tena panga lake analigonga gonga tena mali. Nimekwambia wewe gonga atakimbia safari na gobia.
Lakini hamjajaza uwanja. Hamjajaza uwanja leo.
Nani?
Wana Yanga. Mmeuangusha uongozi, hamjajaza uwanja.
Tumewaangusha?
Uongozi hamjajaza uwanja.
Tungejaza? Kwenye kujaza. Hivi kiingilio nakumbuka ilikuwa shilingi ngapi ngapi? Ilikuwa 10,000 10,000. Sasa fanya 5,000 5,000, ina maana uwanja ulikuwa mpaka unatapika huu, unaona bana. Kwa hiyo timu kubwa kiingilio kikubwa. Unaona bana? Timu kubwa wewe hujaona.
Kwa hiyo 10,000 ni ya pechi ya Lolo.
Sasa Simbilisi nasikia ameshatangaza 5,000 5,000. Yaani ukija na 10,000 unakata tiketi unakunywa na juisi. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani kwamba wale michezo yao ya Ndondo Cup kwanza timu yenyewe haijulikani hata na mjumbe wa nyumba 10. Watasema 10,000 10,000 atakuja nani? Hii timu inajulikana mpaka na rais wa Malawi. Jezi imezinduliwa ndani ya Malawi. Rais wa Malawi ameijua. Na ndio maana kiingilio imekuwa 10,000. Kwa hiyo sasa tungefanya 5,000 5,000 tungevunja uwanja. Ndio maana tukafanya 10,000 10,000. Kwa hiyo sasa tukutane Mkwakwani Tanga. Watu tumejaza uwanja. Yaani sisi tumekuja wachache lakini tumepiga pesa nyingi. Unaona utofauti huo sasa? Yaani tumekuja wachache, unaambia siku zote panya wengi hawachimbi shimo. Tumekuja wachache alafu tumepiga pesa nyingi. Umeona bana? Kwa hiyo waambieni Simbilisi vile vijola vyao walivyovizindua, alafu wanalinganisha na Golden Denifu. Waambieni hizi level bado sana. Ukikumbuka wewe angalia walivyokwenda na kile kibegi. Baba walivyozindua zile jezi, kibegi kiweka huku, jezi wakaweka huku. Wakasema kijezi 40,000, jezi 40,000. Hey, watu wamekimbilia kibegi kwa ina maana kibegi kina soko kuliko jezi. Hapa kitu mle.
Unaitwa nani?
E bwana, naitwa Mzee wa Shombo kama kawaida hapa, si unajua ngumi jiwe, yani ile teke ukutaa zege, niambie.
Muonaje kabumbu leo?
E bwana, kabumbu leo e bwana ilikuwa sio mchezo kwanza. Hii ilikuwa ni lapsha lapsha, ni salamu za kuwatumia Ujumbe bwana, hii ni ujumbe tu kuwatumia ndugu zetu Kaizer Chiefs, maana alikuwa anasema hawatujui. Umeshansoma. Na sisi tulikuwa hatutaki watujue hivyo hivyo. Umeshansoma. Si hatutaki watujue hivyo hivyo hawa Kaizer Chiefs. Hizi ni salamu kwa ajili ya dada zao ambao wanawajua. Wanawajua wenyewe dada zao ni nani.
Lakini ndo kamoja tu katabu.
Kamoja hii sitaka tuwaonyeshe tu, maana ilikuwa bonanza hii, ingekuwa kama labda ingekuwa mechi kidogo ungeona tungewapiga 6 7, lakini alhamdulillah Kaizer Chiefs wenyewe wameiona shughuli yetu. Tunachoshukuru Kaizer Chiefs shughuli yetu wameiona, ila hatutaki watujue.
Bila Mayele maisha yanaenda tu.
Bila Mayele maisha yanaenda. Yanga ni kubwa, Yanga is a big team. Yanga is another level. No one can judge me about Yanga because Yanga is my choice. Umeshansoma? Yanga mimi ndo chaguo langu.
But Mayele is better than.
Mayele beta zani wapi? Kennedy Musonda mbwa mwitu unamwachia nani? Jini Kennedy Musonda mtu mbadi. Wewe mwenyewe si uliona vile vitu tunaonaga Manchester, umeshansoma.
Watano nasema bao la offside
Bao offside.
limeachwa kwa sababu mechi ya kirafiki.
Huyo mtani anasema nani? Mtani. Mtani kwanza kuna mtani hapa?
Wako hapa wamevaa. Hujaona amevaa uzi mwekundu.
Wewe unaizungumzia timu hata kikombe cha kahawa haina bwana. Yanga is a big team ndugu yangu. Yanga ndio timu ambayo imetoa mchezaji bora. Umeshansoma. Imetoa forward bora. Umeshanielewa? Unanielewa vizuri? Imetoa kipa bora. Na Yanga ndio timu iliyouza mchezaji kwa gharama. Umeshansoma. Kauzwa huyo huyo unamtaja hapa Fiston Kalala Mayele. Kauzwa bilioni 2 na milioni 800. Bilioni 3 kasoro milioni 200. Unafahamu siala ni na Yanga. Eh? Kuna Djigui Diarra the screen protector, double hat-trick, yani mavitu kibao yani tumechukua kule kipa bora. Wewe jiulize, ukitaka kujua Yanga ni timu kubwa, kwa nini kombe achukue Semwaja alafu kocha bora apewe Nabi?
Yupi amekukosha leo kwa ambao wamesajiliwa?
Ai bwana, mimi naona ndugu yangu huyu mtu huyu. Huyu anaitwa Skudu Bangalabe aka Ball Dancers. Wewe bwana, huyu mtu ni mbaya sana. Unaweza ukasema mimi nilijua Neymar Jr vile vitu ambavyo vilikuwa na vigonga pale. Hizi ni salamu kwa ajili ya ndugu zetu ambao hawatujui Kaizer Chiefs. Kwa hiyo tunashukuru sana, wawapelekee salamu dada zao. Umeshansoma, wawapelekee salamu dada zao ambao hawana kombe hata moja. Wanajijua nani, ambao wanawajua dada zao. Sisi hatutaki watujue. Asanteni sana.
Piga mwingi leo.
Sana tu ndugu yangu.
Au kwa sababu mechi ya kirafiki?
Hapana, pamoja na mechi ya kirafiki, lakini lazima mtu aonyeshe uwezo wake jinsi alivyo yani. Uwezo lazima mtu uonekane. Kwa uwezo wake mmeuona waandishi wa habari, iwapo yani hilo hapo halina ubishi.
Skudu amekukosha lakini leo.
Skudu amenikosha vizuri sana. Yani ana vidudu vya hatari sana Skudu yani.
Lakini vidudu havisaidii timu kupata ushindi.
Hapana, vidudu yani pale ni kama manjonjo fulani tu. Anasa hata kwenye pilau kuna viungo.
Ungepigwa tatu leo na Skudu akafanya hivyo ungefurahi.
Tungefurahi kwa sababu uwezo wake tumeuona, na huo ni mpira, kufungwa, usare, yote ni matokeo tu haya.
Kwa ujumla, mchezaji gani mwingine ambaye amekuvutia katika siku ya leo na unahisi hasa hapa kwa msimu unaokuja mtakuwa na wachezaji bora?
Kama yule Mzanzibari yuko vizuri sana ni Baka.
Ibrahim Bacca.
Yuko vizuri sana.
Nazungumzia wapi ambao mmewasajili? Nazungumzia wapi ambao mmewasajili?
Wapi waliowasajili? Wapo wachezaji wengi ambao tumesajili, wapo wako vizuri tu wote pia kwa jumla.